FunguaUbongoWako Ubadilishe Maisha. Ni Humble Emmanuel. Kwa mara nyingine tunaendelea na masomo yetu. Leo tunaona elimu ya kisaikolojia kuhusu majeraha kwa watoto. Kitu cha kwanza kabisa, elewa majeraha ya kisaikolojia kwa watoto. Majeraha ya kisaikolojia yanaweza kutokea kwa mtoto kutokana na matukio ya kutisha au ya kushtua. Ni muhimu kuelewa jinsi matukio haya yanavyoweza kuathiri mtoto kimawazo na kihisia. Kuna ishara za majeraha kwa watoto. Ni muhimu kujua ishara za majeraha kwa watoto kama vile mabadiliko ya tabia, hofu isiyoeleweka au kutengwa, inaweza kukawa ni kujitenga. Kuelewa ishara hizi kunaweza kusaidia kugundua mapema na kutoa msaada unaofaa. Utafanyaje ili kusaidia mtoto anayepitia majeraha ya kisaikolojia? Kutoa msaada kwa mtoto anayepitia majeraha kunahitaji uvumilivu na uelewa. Kujenga mazingira salama na kutoa fursa za kuzungumza kutasaidia mtoto kueleza hisia zake na kupona polepole. Mama ana jukumu gani katika kusaidia mtoto kupona? Mama anaweza kucheza jukumu kubwa katika kusaidia mtoto kupona: kutoa upendo, yani kuonyesha upendo, kuwa na subra, yani kuwa karibu na mtoto wako kama mzazi, na kutoa mwongozo kunaweza kuimarisha uhusiano na kusaidia mtoto kujenga nguvu ya kisaikolojia kwa kuwa na afya ya akili kwa maendeleo mazuri. Kujenga msaada wa jamii na huduma pia za kisaikolojia kunasaidia. Mara nyingine ni muhimu kutafuta msaada wa ziada kutoka kwa jamii au wataalamu wa kisaikolojia, wale waliobobea. Kujenga mtandao wa msaada kunaweza kuimarisha uwezo wa mtoto kupona na kukuza afya yake ya kisaikolojia. Kama hitimisho katika video yetu ya leo fupi, naweza kusema unatakiwa kuwa mama bora kwa watoto waliojeruhiwa. Kuelimika kuhusu majeraha ya kisaikolojia na kuchukua hatua sahihi kunaweza kufanya mama kuwa nguzo imara kwa watoto. Kujenga mazingira ya upendo na msaada kunaweza kusaidia watoto kuondokana na majeraha yao na kujenga mustakabali mzuri. Lakini mtoto akiwa ana majeraha hawezi kusonga mbele kimawazo, pia akili yake, afya yake ya akili haitakuwa nzuri. Basi ulikuwa pamoja na Humble Emmanuel. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia masomo yetu hapa kwenye channel ya FunguaUbongoWako Ubadilishe Maisha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, please na kuomba ufanye subscribe ili uendelee kupata madini mengine zaidi. Asante.